Siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024, serikali kupitia waziri wa sasa wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro walikabidhi TLS gari kwa ajili ya kuboresha huduma za kisheria. Lakini pia siku hiyo hiyo Waziri Ndumbaro wakati akizungumza aliweza kutoa kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine aliweza kuibua mijadala mikubwa na mizito sana na kuibua maswali mengi sana, ambapo sehemu ya kauli hiyo aliyoitoa Waziri Ndumbaro ilikuwa inasema, namnukuu, TLS acheni matamko ya kukurupuka. TLS acheni matamko ya kukurupuka. Hiyo ndiyo sehemu ya kauli aliyoitoa waziri wa sasa wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro, ambayo kauli hiyo iliweza kuibua mijadala mikubwa na mizito sana na hasa maswali makubwa na mazito sana, kitendo ambacho kimeweza kumuibua rais wa sasa wa TLS, rais wa sasa wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, si mwingine Boniface Mwabukusi. Wakili msomi Boniface Mwabukusi ameibuka na kumjibu waziri huyo wa katiba wa sasa na sheria Damas Ndumbaro juu ya kauli hiyo aliyoitoa ya kwamba TLS waache kutoa matamko ya kukurupuka, ambapo kabla sijakwenda kukupatia undani wa ambacho amekizungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi kwa kumjibu waziri Damas Ndumbaro juu ya kauli yake hiyo aliyoitoa siku ya makabidhiano ya gari kutoka kwa serikali kwenda kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Naomba nikupitishe katika yale ambayo yalifanyika siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 ili kusudi tuweze kupata mrorongo mzuri wa matukio jinsi ambavyo ulikuwa mpaka hivi sasa. Wakili msomi Boniface Mwabukusi ameibuka na kumjibu Waziri Ndumbaro juu ya kauli yake hiyo aliyoitoa ya kwamba TLS waache kutoa matamko ya kukurupuka. Siku hiyo ya tarehe 16 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2024, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ilikabidhi gari jipya aina ya Land Cruiser Prado kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya kisheria. Katika hafla hiyo fupi iliyofanyika tarehe 16 Disemba mwaka huu wa 2024 katika ofisi za Wizara Mtumba jijini Dodoma, ilishuhudiwa utiaji saini wa hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali na TLS, hatua ambayo ni sehemu ya jitihada za kuongeza tija na kuboresha huduma za kisheria nchini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro alisema gari hilo linatarajiwa kusaidia TLS katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo masuala ya kisheria na kampeni ya Mama Samia Legal Aid inayolenga kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye uhitaji. Katika hafla hiyo, makamu wa rais wa TLS Laetitia Ntagazwa ameweka wazi kuwa TLS ni chama cha kitaaluma ambacho kinajitahidi kutetea haki na maslahi ya wanachama wake na si chama cha kisiasa. Amesisitiza umuhimu wa TLS katika kutoa ushauri kwa serikali na kuhakikisha haki za kisheria zinatendeka kwa wananchi wote. Hiyo ni tarehe 16. Sasa sehemu ya kauli hiyo aliyoitoa Waziri Damas Ndumbaro kwa chama cha wanasheria Tanganyika ambayo imeweza kuibua mijadala mikubwa na mizito sana pamoja na maswali makubwa na mazito ipo kama ifuatavyo. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro alitoa wito kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kuachana na tabia ya kutoa matamko ya kukurupuka, akisisitiza kuwa serikali haifurahishwi na mwenendo huo. Dr. Ndumbaro alitoa kauli hiyo Disemba 16 mwaka huu wa 2024 katika ofisi za Wizara ya Katiba na Sheria Mtumba jijini Dodoma wakati wa hafla ya kusaini mkataba wa makubaliano kati ya wizara hiyo na TLS.
Hafla hiyo pia imehusisha kukabidhi gari jipya kwa chama hicho ambalo litatumika katika shughuli za kusaidia utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwa upande wake, makamu wa rais wa TLS Leticia Ntagazwa amesisitiza kuwa kupokea msaada wa gari kutoka serikali haimaanishi kuwa chama hicho kimehongwa au kimenunuliwa, akieleza kuwa chama hicho kina jukumu la kuwatumikia Watanzania kwa kuhakikisha haki zao zinalindwa na mahakama zinawajibika kwa kutenda haki. Makubaliano hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na TLS katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za msaada wa kisheria kwa ufanisi zaidi, sambamba na kuimarisha uwajibikaji wa vyombo vya utoaji haki nchini. Sasa baada ya hayo yote, wakili msomi siku ya jana masaa 18 yaliyopita, kwa maana kwamba saa 12 na dakika 10 jioni, wakili msomi Boniface Mwabukusi jana tarehe 17 chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilitoa tamko rasmi kutokana na kauli ya waziri wa katiba na sheria Dr. Damas Daniel Ndumbaro aliyoitoa tarehe 16 Disemba mwaka huu wa 2024 wakati wa kusaini hati ya makubaliano ya ushirikiano yaani MOU kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Waziri Ndumbaro alinukuliwa akisema kama kuna kitu ambacho serikali haipendi kabisa ni yale matamko ya kukurupuka kutoka TLS. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi tarehe 17 Disemba mwaka huu wa 2024, kauli hiyo imezua taharuki ndani ya TLS na umma kwa ujumla, ikizingatiwa hadhi na heshima ambayo chama hicho cha wanasheria kimejijengea kwa miaka mingi. Amefafanua nafasi ya taasisi hiyo na kusisitiza kwamba matamko yao hutolewa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. TLS ni taasisi ya kitaaluma iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 307 yenye jukumu la kuwakilisha, kulinda na kuwasaidia wanachama wake katika taaluma ya sheria na utendaji kazi wao, ameeleza. Aidha, TLS imekumbusha kuwa matamko yake hayawezi kutolewa kiholela kama ilivyodaiwa, kwani matamko hutolewa baada ya tafiti za kina na kujiridhisha kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka husika. Kwa mfano, TLS imetolea mfano wa tamko lake la kupinga kuhamishwa kwa wananchi wa Ngorongoro kinyume na sheria na kukemea mauaji yasiyo ya msingi. Imesema kuwa tamko hilo lilikuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa vijijini ambao walikumbwa na changamoto hizo, huku hata vyombo vya usalama vikilazimika kutoa maelezo kwa umma kutokana na hofu iliyozuka. TLS imetimiza wajibu wake katika kulinda haki za wananchi kwa njia ya kitaaluma, jambo ambalo limeleta faraja na kuondoa hofu kwa jamii, imeeleza TLS. TLS pia imefafanua suala la gari linalotumiwa na chama hicho likisema kuwa gari hilo lilikabidhiwa na serikali kusaidia majukumu ya TLS ya kijamii, hasa katika kusaidia huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Gari hilo limekabidhiwa kama sehemu ya mradi wa maboresho ya sekta ya sheria, yaani LSRP, chini ya Wizara ya Katiba na Sheria na limesajiliwa kwa jina la wizara. TLS imesisitiza kuwa itaendelea kuwa imara na haiwezi kuyumba katika misingi yake ya kisheria ya kuishauri serikali, bunge na mahakama. Wakati huo huo, imesisitiza dhamira yake ya kuimarisha uhusiano mwema na wadau wote kwa maslahi ya taifa. Tamko hilo limehitimishwa kwa kuhimiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kila mtu kutoa maoni, Huku TLS ikisisitiza kuwa itatoa matamko pale inapohitajika kwa lengo la kuimarisha utawala wa sheria nchini.